Tumepata wasaa wa kukutana na Jabiri, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Simba, yuko hapa na yote kwa yote tumekuja kwa ajili ya kupata update ni kwa nini, na taarifa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba imeandikwa barua kwa ajili ya kuomba mchezo huo usiwepo siku ya tarehe 16. Hapa kunani wengine wametafsiri ya kwamba wanaanza kuikimbia Young Africans mara baada ya matokeo mabovu ya mechi takriban 5 mfululizo. Wewe maoni yako ni yapi? Labda Jabiri yeye alikuwa na lipi la kuzungumza. Jabiri, habari za muda huu na uko sawa sawa mheshimiwa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa, niko vizuri na niko maeneo yangu ya kujidai hapa, maeneo ya Mchikichini almaarufu Karume, nje kidogo ya jengo la TFF, kwenye kijiwe chetu ambacho tunaita Karume Center Coffee. Unajua ndugu mtangazaji, watu wengi sana hawajui, wanajua kabisa kwamba kina Jabiri Kisasa tunaona kwenye mitandao wanatafuta waandishi habari, sio kuwatafuta. Jitahidi wewe kupata muda, njoo kwenye kijiwe hiki hapa, njoo ukae tu hapo, bwana atakuja mida yote hapa, ni lazima waje. Hatuwatafuti na wala hatuwapi nauli, wanakuja wenyewe. Kwa hiyo mkituona kwenye mitandao kama hii, ujue tunakutana nao katika kijiwe kama hiki cha kahawa. Njoo hapa, agiza kahawa yako moja kunywa, afu wewe angalie ukae dakika zako 10, atakuja mwandishi habari, utaongea cha kwako unachotaka. Uwe mtu wa Yanga, uwe mtu wa Simba, unakaribishwa hapo.
Swadakta, swadakta, imepenya hiyo. Jabiri, vipi kuhusu barua? Wengi kila mmoja amekuwa akingamua kwa namna yake, wengine wakisema ya kwamba tayari mmeanza kuleta vipengele mapema tu kuelekea tarehe 16. Hii inasababishwa na matokeo mabovu, ikiwa mara 5 mfululizo hujapata matokeo dhidi ya mtani wako kwa maana ya Young Africans, na msimu huu amekwisha boresha, ameongeza baadhi ya wachezaji akiwa amebakisha asilimia 90 mpaka 99 ya wachezaji ambao walikuwa nao katika msimu ambao umetamatika.
Unajua bahati nzuri mtangazaji, nchi yetu hii kwenye soka la mpira wa miguu liko chini. Kwa hiyo jambo ambalo linatakiwa lizungumzwe kwa ufafanuzi linabanwa, likishabanwa ndio inapelekwa kwa wananchi. Sasa wananchi ambao wanakula mara moja kama watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga hawajui kuchanganua, wanajibu tu. Sasa mfano hapo umeniambia barua Simba wamepeleka. Hujanipa vielelezo, wameandika barua vielelezo vyao au sababu zao ni zipi, ili mimi niweze kupita nazo niziangalie zile sababu viongozi walizoziweka sahihi au sio sahihi, ndio nianze sasa kuweka mchakato wangu na mimi. Lakini ukiniambia barua tu, swali la barua tu, muulize mtu wa Yanga na kukimbilia kujibu barua tu. Mimi sijibu barua, nataka ufafanuzi.
Wanadai ya kwamba ina kutokana na ratiba ya CAF Champions League tarehe 20 itakuwa imebanana, wanadai mchezo huo usogezwe mbele.
Sasa kumbe unajua sababu ipo kwamba tayari mashindano ya klabu bingwa yanafanyaje? Yanaanza, na katika klabu ambayo ina malengo katika mashindano ya klabu bingwa ni Simba. Kwa hiyo Yanga hana malengo na klabu bingwa.
Yanga
Hana malengo na klabu bingwa, ndio maana yeye hana doubt yote. Lakini Simba lazima doubt kwa sababu ana malengo na klabu bingwa ili achukue kombe, afike finali.
sasa kama mnaanza kukimbia,
Hilo neno kukimbia unalitia wewe. Na ukikutana na watu wa Yanga ambao ni darasa 7 mimi nawaita, wanakimbilia kusema tumekimbiwa. Mpira sasa hivi unakimbiana blaza. Na ndio maana katika watu ambao wanatakiwa wazungumze maneno ambao kidogo yatafikia washabiki kwa 100% kwa kufuata sheria, inatakiwa ni mimi, sio hawa ambao wengine wamepita au kama Saleh hapo. Hao ni watu ambao ukiwauliza bwana Mangungu yupo hayupo ndio anakujibu. Aondoke asiondoke hajui maana Mangungu amekaa kwa ajili gani Simba. Ndio ukikutana.
lakini kila ukijaribu kuivuta tarehe 16 na ukiwatazama hawa Yanga jinsi wanavyocheza, unatamani kukutana na Young Africans.
Kwa sasa hivi Yanga anapocheza, blaza, Yanga ina wachezaji 4, 5 wanaambiwa punguza uzito. Umeelewa? Sasa nikutane nao ambao watu mpaka punguza uzito afu waje. Afu angalia kwa watu waliokuwa nao mimi, na wachezaji wakubwa, na wachezaji wazuri, na viongozi bora. Tayari na benchi la ufundi zuri ambao ndio lile lile. Ukiangalia Yanga wana benchi la ufundi ambao ni geni. Sasa unatarajia nani anafungwa hapo?
Mara 5 ameshinda huyo.
Mara tano ana shida, lakini kocha aina gani? Kocha sio yule ambaye yupo.
Wewe unafeli wapi?
Kwanza ukae ukijua kocha tuliokuwa naye wa Yanga jinsi alivyo. Hajulikani ni mzungu au ni zeruzeru. Sasa utamweka katika njia ya kuja kushindana na mimi kweli ni ngumu sana. Kwa hiyo tarehe 16 kama ipo, viongozi wa TFF wakaze kwamba Simba barua yenu hatuitaki, mashindano ya kimataifa sisi kwetu hatuyajui, njoni tarehe 16 mcheze. Uone kama Simba atakuja.
Mtakuja.
Tunaenda kucheza bila sio utacha kucheza.
Mtapeleka timu
Ndio kazi ya Simba ni kucheza mpira.
au itakuwa ile tunasubiri mpaka baadaye mnaandika na sisi tutakuwepo?
Haya maandishi yasikutishe. Haya ni maandishi ambayo ya kuwatishia nyau watu. Sababu je, Simba ni klabu kubwa. Lazima ifikie hatua watu wengi waizungumzie, iwe kwa mabaya au kwa mema. Kwa sababu kae ukijua kila mshabiki wa Simba, kila kiongozi wa Simba, kila mwanachama wa Simba, kila mfanyakazi wa Simba, wengi wanalipwa mishahara. Lakini wafanyakazi wa Yanga, viongozi wa Yanga hawalipi mishahara, wanapewa tu asanteni.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu Simba iko katika uwekezaji, Yanga iko katika imani ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ndio vitu viwili tofauti.
Na kuona umekula uzi wako wa mnyama hapa ikiwa na nembo ya sanda kwa maana hii ya msimu uliopita. Sasa imevuja ile ya msimu ambao unakwenda kuanza. Je, uko utatoa 45 kuichukua uzi ule ikiwa wengine mapokeo yao yamekuwa ni tofauti? Wanasema jezi ile ikizinduliwa tu basi hakuna anayekwenda kununua kutokana na jinsi ambavyo imeonekana haivutii.
Kwanza ukae ukijua ueleweshe watazamaji wako kwamba maana ya kuvuja ni nini. Ni kwamba kuvuja ni kitu ambacho kimetolewa kabla kile kitu kutoka chenyewe, si ndio? Sasa Simba ashatoa jezi yao hadi tuseme imevuja.
Si kabla ya ndo zimeshavuja.
Sasa ishatoka hiyo ya Simba leo ishatoka.
Zimevuja kabla ya kuzinduliwa.
Sasa maana yake haijavuja kwa sababu haijatoka hiyo ambayo imevujishwa. Ili ivuje, hii iliyotoka ile uliyosema imevuja, alafu ije itoke nyingine kama ile ile. Ndio unasema imefanyaje? Ndio Kiswahili fasaha. Lakini Simba hajatoa kama ile ambayo unasema imevuja. Alafu huku unatangaza imevuja. Blaza, nitakuweka katika upande wa watu ambao.
Basi nitumie kauli ya kusema kwamba jezi ambazo zilitarajiwa kuzinduliwa mnamo tarehe 27 zimeonekana kwenye mitandao ikiwa bado uzinduzi tayari. Hapo ndo maana nikatumia kauli ya kusema kwamba jezi zimevuja.
Asante. Kwanza nikwambie kitu kimoja, katika klabu ambayo iko bora kwa Tanzania ni Simba Sports. Katika klabu ambayo Afrika inaiangalia ni Simba Sports. Katika klabu ambayo inaangalia duniani ni Simba Sports. Kwa hiyo ukiangalia Simba lazima waende katika ule miadili. Na ndio maana mwaka huu Simba amekwambia tunazindua jezi. Si ndio maana yake? Kwa kiingilio cha shilingi 250,000 kuingia ukumbini na msanii atakuwepo na unapata jezi tatu na tiketi. Kwa maandalizi kuelekea uzinduzi huo yaje kamilika, ndio maana watu wameambiwa kupeleka tarehe 31 au tarehe 30.
Maandalizi yapi? Wakati wanapanga tarehe walikuwa hawajakamilisha?
Tulikuwa tunataka aje ahudhurie mgeni rasmi awe Marcel Yende.
Nani?
Akasema tulitaka awe Marcel Yende ndiye awe mgeni rasmi.
Yule wa Mamelodi.
Akaomba mpaka tarehe 31. Na sisi tukaamua kuahirisha tumsubiri yeye.
Kwa hiyo watu wanapaswa kujua sababu ndio hiyo, sio sababu ya kuvuja kwa jezi.
Kwa mimi Jabiri ndio sababu yangu ambayo nimeiona hii, nimeamua ni wapi kwenye mitandao hii kwamba sababu tumemsubiria Marcel Yende aje kuwa mgeni rasmi kwa sababu tushakuwa urafiki nao, tumeshachukua baadhi ya wachezaji ndani ya Mamelodi. Kwa kuwa mgeni rasmi Marcel Yende ameomba mpaka tarehe 31, tarehe 30 ndio atakuwa yuko vizuri, ndio atakuja. Kwa hiyo ndio maana Simba akafanyaje? Wakailisha wakasogeza mbele kwa ajili ya kusubiria hilo swala.
Lakini Jabiri, kila ukijaribu kuitazama ile jezi unaiona inaendana na thamani ya shilingi 45,000 ya Kitanzania.
Hata laki ile inaendana kabisa, iko vizuri. Hata laki ikitoka hata ile.
Mtanunua.
Brother, nimenunua sana, nitajua kushinda kununua jezi na hii jezi kama ile.
Umenunua nini?
Nimenunua sanda na nimeivaa. Nitashinda kununua jezi kama ile. Mvaaji wa jezi ni wale wale. Si umeona kama hapa kuna watu ambao hawavagi jezi. Si ndio maana yake? Hata ukimnunulia ukimpa yeye atafanyaje? Ataitoa. Mfano kama wewe umevaa jezi ya timu ya taifa. Kwa jinsi tulivyotolewa, kwa jinsi tulivyokuwa hatuna washambuliaji, lakini jezi umevaa tu. Maana yake wewe ni penda penda, kwa sababu si hatuna striker timu ya taifa, hatuna beki timu ya taifa. Mnamsindikiza mtu anakufunga. Si ndio maana yake? Lakini bado umevaa tu kwa sababu unaipenda nini? Timu ya taifa ya kwako. Lakini sisi ambao tunajua timu ya taifa hamna kitu. Timu ya taifa haina mabeki, timu ya taifa haina mshambuliaji. Ndio maana tunaona haina haja ya kuvaa jezi zao. Lakini wewe umefanyaje? Umevaa, japokuwa timu ya taifa ni mbovu idara hizo, lakini umefanyaje? Umevaa. Kwa hiyo hata mimi vile vile ikitoka nitafanyaje?
Utanunua hivyo.
Nitavaa, nitaenda nao.
Hizo hizo zilizovuja utanunua.
Kama ndio hizo. Unajua Kiswahili alichotumia Ahmed Ally, watu wengi sana hawaelewi. Amesema kama ndio hizo. Neno kama maana yake imewekwa kwa mzungu anaweka alama ya kuuliza. Si ndio maana kama ndio hizo tutanunua, si ndio za Simba? Sina nembo ya Simba. Mimi nitanunua tu. Hata hii hapo unaiona hii. Ukiweka nembo ya Simba hapa mimi navaa.
Ukifumba macho ukifumbua tarehe 16 unaziona ngapi?
Kwa Yanga ilivyokuwa wazito vile, naweza nikawafunga sio chini ya goli 6. Nikajirudia, nikawakumbusha kwa ule mwaka ambao nimewapiga 6. Kwa sababu wachezaji niliokuwa nao mimi sijaambiwa kuna mushkeli wote wa kupunguza kesi. Kwanza katika klabu ambayo ina mchezaji Mwarabu ni Simba. Yanga hawana Mwarabu.
Mnajivunia Mwarabu?
Tena ndio hatari. Si Yanga na Mwarabu nchi paka. Sababu ugomvi wa Mwarabu na mzungu duniani ni nani? Ni Mwarabu, kwa sababu mzungu alikuja na titipepa, Mwarabu akaja na maji. Na Yanga ni ya wazungu, Simba ni ya Waarabu. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo Yanga anamuogopa Mwarabu. Toka Yanga ianzishwe haijawahi kusajili mchezaji.
Mwarabu nani? Wewe mtu tajie jina.
Mwarabu mjui?
Nani?
Huyu ambaye yuko Simba.
Nani sasa?
Ana jina, ni wa jina wangu.
Nani?
Ana jina kama la kwangu.
Nani huyo Mkenya?
Ya, sio Mkenya, Mwarabu. Nenda naye huyo. Ana jina kama la kwangu.
Mohamed Bajaber.
Ya, Yanga akimuona yule anaogopa kwa sababu Yanga na Mwarabu ni chui na paka. Umeelewa? Haijawahi kutokea tata wa sisi. Na ukae kujua hawa wazee wanongwa. Si ndio maana yake? Wazee wanongwa hao. Washaanza kukatalia Mwalimu Nyerere kauli zake za kubadilisha rangi ya jezi. Kwa hiyo Yanga mimi sina habari nao katika kuwazungumzia kwamba sio timu ya najua sio timu ya mpira.
Lakini jana mmeposti mchezo wa kirafiki, watu wakaenda mbali. Nimejaribu kupita kwenye comment section pale, wengine wanasema ya kwamba za hivi mnaposti, lakini ile ya 3-4 hatukuiona kwenye page yenu.
Sasa mlijuaje kama kafungwa 4? Mlijuaje kama kafungwa 4 nyie mashushu?
Ingia kwenye page ya klabu ambayo umecheza nayo.
Sasa simuona kila mtu anaposti mema. Hizi mbili ambazo Simba kashinda, wameposti wala wapinzani wetu.
Wameposti ndio.
Wapinzani wetu au tumeposti sisi?
Wameposti ndio.
Wao umesema sisi ndio tumeposti sasa hizi. Wala hawajaposti kwa sababu wamefungwa. Haiwezekani ukaposti kichungu. Hata sasa hivi ninachokwambia, ukimweka Ally Kamwe hapa, Ukiniweka na kikombe cha kahawa, mimi nachukua kikombe cha kahawa, Ally Kamwe namwacha. Kwa sababu gani? Sababu najua kwa Ally Kamwe nitapata maneno ambayo sio ya mpira, lakini kwenye kahawa nitakunywa kahawa, nitaenjoy. Ndio mfano ulivyo. Kwa hiyo hata wale waliotufunga 4-3 wameposti wao kwa sababu wameshinda, na sisi tunaposti kwa sababu tumefanyaje? Tumeshinda. Kwa hiyo ndio mfumo ulivyo.
Hebu waambie wana Yanga wale ambao wanakutazama sasa hivi na wanakutishia kikosi chao kuelekea tarehe 16.
Wana Yanga ambao mnanitazama sasa hivi, jezi yenu ina shingo kama sweta. Umeelewa? Ile jezi ina msalaba. Sasa kama mnavaa misalaba, sisi tumezoea kuiona makaburini, vaeni. Lakini ile jezi ya Yanga ile shingo yake ni kama sweta. Wasubiri wakati wa baridi ndio wavae. Sababu sweta mara nyingi sana shingo yake imepanda. Ndio ile jezi ya Yanga ilivyo. Na biashara ya kuweka namba mara 90 ni ushamba. Hebu punguzeni ushamba wana Yanga kidogo ili kimataifa na nyie msomeke.
Hapa inasema mlisepa.
Umeona balaa ile? Huu ni huo. Si ndio manake?
Lakini si mlisepa kwa.
Ah, wanamwambia Karia kasepa. Sio sisi, ni Karia kwa sababu Karia si ndio aliwaambia nimewazoea kuwasaidia sana.
Na wanasema kile kiatu ni cha Mangungu nyayo ile.
Umeona balaa hilo sasa? Hao ndio Yanga nongwa hizo. Sasa wazee wa nongwa hawa hawataenda kimataifa ngo, watabakia kwenye ligi hapa hapa tu, wabakie. Kwa hiyo wana Yanga, nguo zenu zile ambazo mmetoa nunueni tu kwa sababu za kwenu, lakini zina changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni sweta, shingo yake. Changamoto ya pili ina msalaba. Kwa hiyo tunawaachia nyinyi wenyewe mnunue mvae. Tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uliona goli la Mpanzu?
Goli la Mpanzu ndio goli bora ambao wameposti nalo viongozi wa Simba na viongozi wa timu ambao tumecheza nayo, na ndio mshambuliaji kwa sasa atakuwa machachari. Sisi tuna Mpanzu wa 4, hawa ana Pacome mmoja, anamtegemea huyo huyo, na ndio huyo anamtegemea huyo, na yule pancha.
Na ndio huyo aliwavuruga. Na ndio aliwavuruga.
Umri umeenda sasa, sababu ubavu atakuwa na Pacome namba 11, ubavu atakuwa na
Umri umeenda, mmecheza juzi tu hapa.
umri umeenda, amechoka kwa sababu tayari ashaonekana ndio anategemewa. Pacome atacheza mzee, Pacome atacheza namba 11, mzee Shabalala namba 7, namba 3.
Mzee nani?
Mzee Shabalala. Sasa angalia mzee wa kulialia huyu. Kwanza niwapongeze viongozi wa Simba kwa kupunguza watu wa kulia uwanjani, kwa sababu Shabalala akifungwa analia. Sasa ukilia maana yake timu kama ya kwako peke yako. Kwa hiyo yote kwa yote tuseme hivi, viongozi wa Simba fanyeni kazi bila pressure. Sisi ambacho mtakiamua nyie, sisi tunakisubiria hicho hicho tunaenda nacho.
Mimi ningependa uniahidi kwa sababu clip hizi zinaishi.
Yeah.
Baada ya tarehe 16 tutakapokutana, unaniahidi utakuwa ni mwenye furaha au mwenye huzuni? Aidha ni nini ambacho kitakuwa kimetokea?
Mimi sijawahi kuwa na huzuni nikiwa mzima. Labda nikiwa naumwa ndio nakuwa na huzuni. Lakini nikiwa mzima, jambo lolote likitokea mbele yangu naweza kulikabili kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo ya kuahidi, nirudi upande wa pili kwa watu wa Yanga darasa 7 ndio wana ahadi. Mimi siwezi kuahidi. Mimi nasema tu 99% Yanga namfunga sio chini ya goli 6 siku ya tarehe 16 tukutane hapa.
Nitajia wafungaji.
Goli moja atafunga Mpanzu. Goli la pili atafunga wajina wangu.
Mohamed Bajaber.
Ya, goli la tatu atakuja kufunga mtu mmoja ambaye anamuita nani yule? Wanamuita Kibu Dennis. Umeelewa? Goli la mwisho au goli la nne atakuja kufunga Chazi ya Ua. Umeelewa? Goli la sita la mwisho, la tano atakuja kufunga Shomari Kapombe.
La sita.
Umeelewa? Goli la sita. Goli la sita. Na imani kabisa watakuja kufungwa na mtu mmoja anaitwa nani? Kagoma. Kwa sababu tayari Yanga wakati huo washazidiwa, wameamua kupaki basi, sasa tunapiga magoli ya kona. Ulichotarajia sicho nilichokupa ndugu mwandishi.
Huyo ni Jabiri kama ambavyo amejifananisha na Mwarabu wa Simba, yeye akidai hivyo. Kwa mujibu wake Mohamed Bajaber amesema ya kwamba Waarabu na Yanga ni chui na paka, na ndiye atakwenda kuwa muuaji wa siku ya tarehe 16. Hapo hapo tunaambiwa kwamba kuna barua imeandikwa kuelekezwa kwenye bodi ya ligi ikiweza wakiomba kwamba mchezo huo usichezwe siku ya tarehe 16 kutokana na ratiba ya kafu ilivyo. Hii ni PACI TV, ni kusitu wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nitoe shukrani za dhati. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Njiva Othman. Sina la ziada na bye bye, natia nukta mpaka wakati mwingine tena.